Na Maina, nadhani ule mpango wako ulioniambia wa kufungua hospitali, nimekaa na kutafakari, nikaona kuna haja ya kumpata mtu ambaye kidogo ana uzoefu. Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilijaribu kushare naye wazo lako. Kwa maelezo aliyonielekeza, inaonekana ni mtu ambaye anafahamu mambo mengi sana, hususani namna gani jinsi ya kuweza kupata vibali ili kusudi uweze kuruhusiwa kisheria kuwa na zahanati. Lakini pia anafahamiana na watu wengi sana ambao wanaweza wakakusaidia kwa namna moja au nyingine, namna gani jinsi ya kuendesha hiyo hospitali yako. So nikaona sio mbaya kama nikakulinki naye ili aweze kukupa experience kabla ya kuanza kufanya hizo hatua ambazo zinazotakiwa kufuata.
Ah, kaka, lakini kuna yule mchumba wangu
Mchumba wako yupi?
ni Tashi kaka. Niliongea naye na akaniambia atanisaidia. Kwa hivyo mi sihitaji hata umsumbue huyo mtu. Acha mi nifanye na Tashi, alafu kitakachotokea chochote kile au nikihitaji msaada wako nitakwambia kaka.
Maina. Yaani imefikia hatua kumuita Tashi ni mchumba wako wakati atakuja kutambulisha hajafika. Kwa nini usingefanya kwanza yeye ukaamua kuachana naye ili uone kwanza mambo yako yanaenda vipi, kisha baadaye ndio ukaamua kumshirikisha kwenye vitu vyako?
Mi sidhani kama hata kuna shida yoyote, maana ana rafiki yake anajua kila kitu na aliniambia kwamba atanisaidia, lakini nitakapohitaji chochote kile kutoka kwako au ushauri, mi nitakushirikisha kaka.
Wewe unahisi ni sahihi kumshirikisha katika mpango wako kama huu mapema kiasi hicho?
Lakini mbona hakuna shida?
Sikiliza nikwambie, binafsi mimi sikushauri kufanya hivyo. Alafu kuhusu huyo Tashi, hebu acha kwanza akute umeshaanza kufanya vitu, baadaye unaweza kumshirikisha. Sidhani kama kuna ubaya kwa hilo, lakini kwa kipindi hichi cha kwanza sikushauri kufanya hivyo.
Ungeacha tu kwanza kaka, tukafanya jinsi itakavyokuwa. Mi nitakuwa nakupa mrejesho wa kila kitu, wala usijali. Haina haja hata kumsumbua huyo rafiki yako.
Sawa, kama wewe binafsi unaona hilo ni sahihi, mimi kwangu sina kipingamizi sana. Fanya, kisha tutaangalia nini ambacho kitakachofuata. Basi sawa. Nafikiri mtafuatilia, alafu kitakachoendelea utanijulisha.
Sawa kaka.
Sawa, basi mimi acha niendelee na shughuli zangu, kuna sehemu mara moja nataka nifanye shughuli kidogo.
Sister, shapiga michongo yangu tayari huko. Nishapiga michongo yangu shakaa sawa. Shika hela hizi.
Unaweza kuniambia hizo pesa umezitoa wapi?
Nimezitoa kazini.
Kazini.
Ndio.
Kazi gani unayofanya?
Ni kazi ya udalali tunafanya.
Kazi ya udalali.
Ndio.
Kwa hiyo shule imekushinda umeanza kufanya kazi ya udalali, si ndio?
Shule inapotezea muda. Kwa hiyo maana naanza kutafuta pesa kwa kivyangu vyangu.
Shule inakupotezea muda.
Ndio.
Ina maana mimi niliotumia pesa zangu nimejinyima kufanya hivyo vyote ili mradi wewe usome. Alafu sasa hivi unasema shule inakupotezea muda. Hivi una akili kweli?
Sister. Sister. Usi shida yako si ni hela tu. Nakuletea hela ukatumia hizi hapa. Unazikataa. Nini shida sasa? Unataka nini nikuletee kwa kutoka kwangu?
Mdogo wangu nisikilize kwa makini. Hizo pesa siwezi kuzichukua na siwezi kuzitumia kamwe. Na sijui unazipata kwa njia gani. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Ikitokea sijui unavuta bangi huko, unauza madawa ya kulevya, si umejiunga na kundi gani, ila siku litakapovuma hapa, yani sintokutetea kwa chochote kile. Nitawaambia yule kule ndani kamchukueni. Yani sintokutetea. Si tumeelewana? Umenielewa?
Nakuletea hela umeshindwa kuzitumia basi sasa bora ndani yes, ngoja niende zangu.
Nesi.
Pole kwa kusubiri.
Asante rafiki yangu za siku.
Nzuri tu. Ngoja hapa nikuandikie dawa ambazo zinaweza zikamsaidia.
Nashukuru sana rafiki yangu, utakuwa umenisaidia. Maana napitia maumivu makali sana.
Wala usijali kipenzi.
Lakini si atapona?
Kupona ni lazima. Hata usiwe na wasiwasi. Sasa hizi dawa ili kuzipata, inabidi uende ukamchukulie famasi kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, na pia kitu kingine msisitize awe anakula anashiba vizuri ndo anameza dawa.
Sawa, asante.
Pia msisahau kumpatia muda wa kupumzika.
Sawa.
Sawa.
Aya, ngoja basi nimkimbizie dawa.
Sawa kipenzi.
Aya.
Lakini Pinki, subiri kwanza. Nilikuwa naomba siku moja nije nionane na mgonjwa.
Sawa, hamna shida. Nitakwambia basi tutakuja kuonana naye.
Sawa.
Aya, ubaki salama.
Sawa.
Habari zenu?
Salama. Karibu.
Asante.
Vipi dada, kuna tatizo?
Ndiyo, nilikuwa na shida na kazi.
Kazi? Kazi za ndani au?
Kazi yoyote tu dada yangu. Kiufupi sasa hivi nina maisha magumu sana.
Sawa, hakuna shida. Karibu ndani.
Asanteni sana.
Karibu.
Kaka, kwa nini umekaa hapa peke yako?
Hivyo nadhani kama mimi nina thamani kama ya kwako, au mimi na thamani kama binadamu wengine, au nadhani mimi nastahili kama wanavyostahili wengine, au kama unavyostahili wewe? Na kama hivyo, mbona mimi niko tofauti na wengine, niko tofauti na wewe? Maisha yangu yamekuwa mtihani kwangu. Na kwa nini Mungu asinipe wepesi kama kwenu? Na nahisi sina thamani yote. Bora tu uniache uende na maisha yako. Utachoka bure kuhusu mimi.
Usiseme hivyo kakaangu. Unamkufuru Mungu pakubwa sana. Najua umechoka. Wewe ni strong. Wewe ni mtoto wa kiume. Kaka, unajua nimeacha mambo mangapi kwa ajili yako, eh? Unajua nimeacha mambo mangapi kwa ajili ya kuhakikisha na rudisha tabasamu lako kama mwanzo. Nimefunga saluni yangu. Siendi sehemu yoyote kaka. Yote nafanya kwa sababu yako. Nataka nirudishe furaha yako. Wewe unapenda kunifanya kila siku nijisikie vibaya. Wewe ni mtu jasiri sana. Kama ukiamua kufanya, unaweza. Acha kulia, futa machozi, simama na kuwa strong kwa ajili ya mimi na mama. Kaka, nategemea haya maneno niliyoongea yamekuingia kichwani wewe kama mwanaume mwenye akili timamu kaka wangu. Na ni promise kwamba sitaongea tena